Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Baba, asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako na matendo makuu, tunakushukuru. Asante Mungu kwa ajili ya somo hili tunaloendelea nalo. Tunaamini leo litazaa matokeo mengine makubwa zaidi. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somo langu linaitwa kubadilishiwa kusudi.
My message is changing of the purpose.
Leo nitagusa kidogo kwenye maneno,
Today I'll touch a bit in words,
lakini nitagusa zaidi pia kwenye umoja kama familia.
but I'll be deep in unity of a family.
Familia yoyote yenye umoja
Any family with unity, it has love.
ina upendo. Na ikiwa na upendo ina baraka.
When it has love, it has blessings.
Amen.
Amen.
Mungu anatuwazia nini?
What does God think about us?
Turudi kitabu cha Yeremia sura ya 29 pale.
Jeremiah 29.
Kimbia pale kitabu cha Yeremia sura ya 29. Mstari ule wa 11, 12, 13, 14. Anasemaje?
Yeremia sura 29 mstari wa 11 mpaka wa 14. Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani,
Ndio. Nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Ni mawazo ya nini?
ya amani, ya amani,
Mawazo ya nini? Kumbe nature ya Mungu
The nature of God,
inatuwazia amani.
it thinks peace about us.
Lakini nature ya wanadamu
But the nature of man,
huwa mara nyingi wanakuwazia kuharibikiwa.
they think of your destruction.
Yaani kuna watu wakisikia umepata mabaya,
When the people, when they hear you got disaster, even in our offices,
hata kwenye maofisi yetu kuna kundi likisikia umepata mabaya, wao wanaenda kula nyama choma.
when they hear that you've got disaster, they go and have bride meat.
Lakini kuna watu wakisikia umepata mabaya,
But when the people, when they hear you've got bad things, they're also sick.
na yeye anaumwa. Lakini Mungu
But God,
mawazo anayotuwazia,
the thoughts He has for us,
anatuwazia mawazo
He has thoughts,
ya,
mema na kutupa nini?
good thoughts,
wala si ya mabaya,
Wala si ya mabaya,
and
kuwapa ninyi tumaini
kuwapa ninyi tumaini. Mawazo mema wala si ya nini?
the good thoughts.
ya mabaya.
Kuna watu wengi sana wanapata shida katika nyakati tulizonazo.
There are a lot of people who get trouble in the times that we have.
Unaishi kutokana na hisia za watu.
We live according to people's sense.
Unataka kila mtu akukubali.
You want everybody to accept you.
Sio dunia hii ya leo.
It's not this world today.
Dunia ya leo
The world today,
ukitaka kila mtu akukubali
if you want everybody to accept you, you'll be a slave.
utakuwa mtumwa. Dunia ya leo,
The world today,
angalia Mungu
look at God.
anakukubali, anakuwazia nini?
Does He accept you and what does He think of you?
Nilikutana na mama mmoja, nadhani ilikuwa hii wiki,
I met a certain woman. It was in this week.
ameandamwa ofisini.
She was attacked in the office.
Mama tu wa makamo kati ya miaka 35 mpaka 40.
She was about 35 or 40 years.
Alipoandamwa
When she was attacked,
ghafla
suddenly
zile stress zikazidi.
the stress increased
Sio ni kweli, kumbe stress zikizidi, ghafla alikuwa na mimba
and she was pregnant and she had a miscarriage.
ikatoka, kaanza kubleed.
She started bleeding.
Sasa nikawa nauliza uhusiano wa mimba kutoka na stress. Kwa hiyo anasema yani wamama wale unaweza ukashangaa sio wakati wa siku zako za mwezi, ukipata stress unashangaa ghafla zinaanza.
They say that women, it's not during a period, but when you get stressed, it starts.
Sasa wakati naongea naye mwanzoni ananishtukia, nikamwambia hebu jaribu kuomba tu.
While I was speaking to her, in the beginning, I told her, let's try to pray.
Usiangalie maisha yako leo, angalia maisha yako ya kesho.
Do not look at your life today. Look at your life in the future.
Wewe unatafuta mtoto na Mungu amekupa mtoto, lakini eti stress sijui ya madeni sijui ya nini, sijui watu wamekuinukia, una stress, utapoteza kitu cha thamani, alafu baadaye utasolve, kwa sababu kama unadaiwa
You're looking for a child, and God has given you a child. But the stress of debts, they are falling in, of stress. You lose a valuable thing, and you solve later.
utasolve, utalipa deni maybe, lakini huwezi rejesha mtoto uliyempoteza.
You solve and pay the debt. But you cannot return the child that you've lost.
Kwenye familia kuna mambo mengi sana.
In the family, there are a lot of things.
Hebu malizia. Nitataka nikuonyeshe upande wa pili.
Mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba,
Ndio. Nanyi mtaniita, Mtakwenda na kuniomba.
nami nitawasikiliza.
Umeona sasa? Wangapi mnaenda kuomba? Ukiomba tu kidogo unasema ni hadi maombi ya kuomba yameshaisha. Sasa hivi hadi kuchoka, yani nishachoka na kuomba. Mungu amekwambia hivi, utaenda mtaniita, nanyi mtaniomba nitawasikiliza.
God has told you, you go and call me and you pray to me and I'll hear you.
Nanyi mtaniomba nitafanyaje?
You pray to me.
Hebu angalia Mungu anavyokupa assurance.
Look at how God is giving you assurance.
Anasema ukiniita hapa nitakuita.
He says, when you call me here, when you pray to me, I will listen to you.
Ukiniomba nami nitaenda nitakusikiliza. Hata baba yako mzazi kuna mambo mengine ukimuomba anaona ondoka.
Even your biological father, mother, they may go.
Hata mama yako akunyonyeshaye kuna mambo mengine akija mama, bwana unanisumbua bwana, sogea huko.
Even your mother,
Lakini Mungu amesema hatochoka kukusikiliza.
they may tell you move aside. But God says, even when you pray, I will listen.
Hachoki.
He's not tired.
Kuna mengine akija mtoto wako, bwana bwana, kwanza una stress zako, msogeza huko.
Is someone a bit?
Lakini Mungu hachoki kukusikiliza.
God is not tired to listen to you.
Taniomba nami nitakuja, nitawafanyaje?
You pray to me and I will listen to you.
Nitakusikiliza.
Nanyi mtanitafuta na kuniona.
Mtanitafuta na mtakapojaribu kuja kunitafuta mtaniona. Shida ya watu wengi, mnataka kutafutiwa.
The problem with a lot of people, you want to be searched for.
Wengi tunataka kutafutiwa Mungu.
A lot of us, we want God to be searched for us.
So mtafute wewe, unataka Rolinga akusaidie kukutafutia Mungu wako.
Not that you search for him. You want Rolinga to help you to search for your God.
Nataka nikwambie Mungu ni mmoja, ila kila mmoja amepewa kipande cha spirit ya Mungu.
I want to tell you God is one. Everyone is given a part of the spirit of God.
Ndio maana unasikia Mungu wa Rolinga, sio kwamba Mungu wawili, a.
That's why you hear the God of Rolinga.
Kila mwanadamu mwenye pumzi ana roho ya Mungu ndani na ina operate,
Every man with the breath, he has the spirit of God within, and it operates.
ana uungu. Sasa shida anataka awe katibu, mimi nikakuhangaikie kukutafutia Mungu wako
The problem is, I'll struggle to look for your God, that I bring him for you.
nikuletee. Haiendi hivyo.
It doesn't go like that.
Mungu ni wa wote wenye mwili.
God is for all with flesh.
Watu wengi tuko kwenye kizazi cha kutaka utafutiwe Mungu.
A lot of people are in the generation of wanting for God to be searched for them.
Bwana nisaidie mchungaji, nitafutie Mungu huko.
Help me, Pastor, to look for God.
Naumwa hapa.
I'm sick here.
Sasa ukinitafuta utaniona.
He says, if you seek for me, you'll see me.
Ukinitafuta utafanyaje?
If you seek me, you'll see me.
Wengi tunataka tutafutiwe Mungu, tusaidiwe kutafutiwa Mungu.
A lot of us want God to be seeked for us.
Mungu wa kutafutiwa
God that you seeked for,
hawezi kudumu.
he cannot last.
Anakuwa ni Mungu wa muda.
He is a timely God.
Ila Mungu wa kwako uliyemtafuta mwenyewe anakaa na wewe.
But the God that you seek for yourself, he stays with you.
Sasa utanitafuta nitafanyaje?
He says, you seek me.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Na kuniona. Ndi kwa moyo wenu wote.
Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Nami nitawarudisha watu wenu
Hapo ndo anaanza deliverance. Waliofanyaje?
waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana.
Waliofungwa. Nitawakusanya ninyi katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana.
Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka.
Nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka.
Amen.
Umeona? Leo tunasema familia,
Did you see in the family, the stars are stolen, the purpose.
nyota zimeibiwa, kusudi. Mahali tulipochukuliwa mateka, Mungu alisema tutakapomuomba atatusikiliza, tukimtafuta ataonekana, ili aturudishe na kuturejesha pale tulipokuwa tumechukuliwa mateka.
We were taken captive. He said, when we pray, he will listen to us. When we seek him, he will be found. But to return us from where we're taken captive, the source of your bondage
Kile chanzo cha vifungo vyako ambapo walitumia mlango ili kukufunga, Mungu anasema unapomuomba anakusikiliza, unapomtafuta anasikia, alafu ndipo anakuja kukuokoa na kukurudisha pale ambapo ilikuwa mwanzo wa kuchukuliwa mateka.
that they use in the door so as to bind. He says, when you pray to him, he listens. When you seek me, and he is a thing to save you and to return you where you're taken captive.
Ndipo Mungu anapafanya pale pale kuwa mwanzo wa baraka zako.
That is where God makes it to be the beginning of your blessing.
Ndio maana huwa anawaambia hivi, Mungu anatumia adui zako wakati mwingine ili kukubariki wewe.
That's why God tells you this. He uses your enemies at times so as to bless you.
Ndio maana mimi nataka niseme leo, nataka niombe ombi la ajabu sana, alafu baadaye utanielewa.
That's why I said I want to pray a strange prayer, and you understand me.
Nataka nikuombee kwamba mabaya yote yaliyowahi kutamkwa kwako na yatakayotamkwa usiku ama mchana,
I I want to pray for you that all evil that was ever spoken upon you and that will be spoken at night or day,
kila baya, yani yale mazuri, mazuri yote uliyotamkiwa
every evil, the good ones, all the good that was spoken to you shall be evil.
yawe mabaya. Yeyote aliyekutamkia baraka kuanzia leo, hizo baraka zisifanye kazi, ziwe mbaya.
Anyone who spoke blessing from today, those blessings won't work, they will be evil.
Yeyote anayekutamkia baraka leo, hizo baraka badala ya kuwa baraka ziwe shida.
Anyone who speaks blessing, those blessings, instead of being blessing, it be trouble.
Ndio nakuombea hivyo. Nimesema hivi, yeyote anayekutamkia baraka na atakaye kutamkia baraka, hizo baraka zisiwe baraka, ziwe shida.
Anyone who declares blessing, it should not be blessing but problems.
Ndio nakuombea hivyo. Watu hawaelewi hapa. Alafu na wote wanaotamka mabaya, yale mabaya yote ndio yawe baraka.
All those who speak evil, they should be blessing.
Nataka nikwambie hivi, baraka zina sehemu.
I want to tell you, blessing have a part.
Wanaokutamkia baraka kwenye 100, 100% wanaweza wakawa 10 au 15, lakini wanaokutamkia mabaya wanaweza kawa 90 mpaka 85.
The one who declare blessing 100%, they can be 10 of them or 15 of them. But those who speak evil may be 90 to 85.
Kwa wote wanaotamka mabaya yawe baraka na wale wenye mabaraka yawe mabaya.
So all those who speak evil to be blessing, and those with blessings to be evil.
Utashangaa maisha yako atakavyobadilika, kwa sababu wanaokutamkia mazuri ni wachache sana kuliko wanaokutamkia mabaya.
You'll be amazed how your life will change. Because those who speak good, a few of them, than those who declare evil.
You get me?
Unanipata?
Yeah. Mmoja mzee alisema, now I got you. Watu walikaa, baba unatuombea nini? What's the kind of this prayer?
Sema maombi ya aina gani haya?
Lakini nataka nikwambie, wanaokutamkia mabaya
I want to tell you, those who declare evil upon you,
kwenye 100% wanaweza kawa 90 mpaka na 5.
in 100%, there are 90 or 5 of them.
Lakini wanaokubariki kwenye watu 100 unaweza kukuta watano, wakiwa wengi 10, 20.
But those who bless you, in 100, there are 5 of them, or 10 or 20.
Sasa kwa nini zile baraka yasiwe ndo mabaya, alafu yale mabaya yawe baraka?
Why won't that blessing be evil and that evil be blessing?
Uone utakavyofanikiwa.
And you see how you prosper.
Yaani toka asubuhi aliyekwambia ubarikiwe, inawezekana hata mkeo asubuhi hajakwambia mume wangu ubarikiwe.
Since morning, the one who told you be blessed.
Toka asubuhi unaokutana nao akakwambia Mungu akubariki, unaweza ukawahesabu na unawakumbuka.
Since morning, those you meet, they may tell you God bless you, and you remember them.
Lakini wanaokutukana, wanaokutamkia ushindwe, wanaokuambia utafeli, wanaokusengenya, wanaokunenea mabaya, wanaosema hili lilikuwaga hivi, huyu alikuwaga hivi, huyu alikuwaga hivi, mnamfahamu, ni wengi sana.
But those who insult you, those who declare failure upon you, those who tell you you fail, those who backbite you, those who speak evil, those who say it was like this, he wasn't like this. I know him. There are plenty of them.
Sasa kwa nini nisibadilishe sasa?
Why shouldn't I change it?
Nisifanye vice versa.
That I do it vice versa.
Aha.
Kuna mtu anauliza kulingana na sentensi ambayo ulikuwa unaelezea kwamba watu ambao wanatutamkia mabaya ni wengi kuliko ambao wanatutamkia baraka, na ukasema ya kwamba unatuombea zile baraka zigeuke kuwa shida na yale mabaya yageuke kuwa baraka.
Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Kwa hiyo akauliza, umekuwa ukitutamkia maneno mengi ya baraka, ina maana yale maneno yatageuka kuwa mabaya?
Aha. Ah. Sasa mimi sio adui yenu. Mimi ni baba.
I'm not your enemy. I'm a father.
Na maneno yangu yote ya baraka yanabaki kuwa baraka.
All my words of blessing remain to be blessing.
Nimewaambia wanaowatamkia mabaya yatakuwa baraka.
I say those who speak evil shall be blessing.
Lakini ili ubalance kwenye ulimwengu wa roho lazima uwe na pande mbili.
So as to balance in the spiritual realm, you must have two sides.
Kwa hiyo unaweza ukachagua unataka upande upi.
You may choose which side to stay.
Uendelee kukaa upande wa wanaokutamkia baraka na wa mabaya uendelee hivyo, au ubadilishe, vice versa is true.
You may stay on the side those who declare blessing, or you change it to be vice versa, which is true.
Lakini mimi kwangu huwa maombi yangu nayoomba, wanaambia Mungu hao wanaonibariki amina, lakini wanaonitamkia mabaya yawe baraka.
So to me, my prayers that I pray, I tell God, those who bless me, amen. But those who declare evil, they should be blessing.
Ndo maombi yangu.
That is my prayer.
Basi ndo maombi yangu.
That is my prayer.
Ndio maana unaona natukanwa everywhere, sijui leo kafanya hivi, leo kafanya hivi, leo, lakini naendelea kwa sababu kila anayefungua kinywa kanena baya linakuwa baraka kwangu.
Everybody who opens the mouth and speak evil, it becomes blessing to me.
Ni kama sumaku. Yaani mimi sumaku niliyoitegesha pale inaitwa sumaku ya kunasa mabaya, alafu inaya transform.
It is like a magnet. The magnet I put there is called the magnet of attracting evil and transforming them.
Wangapi mmesoma chemistry? Wangapi mnafahamu mambo ya laboratory? Kulikuwa kuna nani chemical fulani ukiweka blue alafu kadondosha tone inageuka ile blue inakuwa njano. Sasa mimi sumaku yangu ikinasa baya inalitransform linazaa baraka.
When my magnet attracts evil, it transforms them to be good.
Ni sawa sawa wewe can imagine wewe unachukua unawekewa maji.
It is like you can imagine.
Yaani kile kinachoingiaga huko ndani huko wa mama yanaingiaga maji, lakini angalia anazaliwa mtu.
It is like water has been put for you. What gets in there to the mother? But look at a person that is born.
Sasa huwa nashindwa kuelewa kule kwenye hizo sehemu zenu kuna transformation gani ambayo Mungu ameiweka kutokea kwenye maji akawa mtu akazaliwa mifupa, nyama, ngozi.
What transformation is put there from the water? That somebody is born with the bones, skin, and the flesh.
Kwa ndivyo ilivyo, ukileta baya linazaa baraka.
That is how it is. When you bring evil, it bears blessing.
Ndio maana hawa mama hawa wanatakiwa kuheshimiwa. Wewe fikiria mtu maji ndo yanaenda.
These women are supposed to be honored. Just think that someone, the water goes.
Baada ya miezi 9 mtu anazaliwa na ngozi, ana mifupa, ana ulimi, ana nini.
After 9 months, is born with the bone, the skin, and everything.
Nyie ni hatari sana nyie. Mnatakiwa kukaa na tunatakiwa kukaa na nyie vizuri.
We're supposed to stay with you well.
Wewe umwekee maji, umwekee kila kitu, atatoa maji hivyo hivyo.
You put water and you give her the water like that.
Lakini hawa mama anapokea kitu tofauti na kinatoka kitu tofauti.
But this woman receives something different, it comes out something different.
Sasa ndo maombi kwamba Mungu akupe sumaku ambayo yenyewe ikinasa baya inazaa product nzuri.
It is a prayer that God gives you a magnet that when it traps at evil, it bears good.
Kwa nini? Kwa sababu ya moyo wa Mungu. Anasema ninawazia mema wala si nini.
God says, I think good for you and not evil.
Mungu akutengenezee mlango wa mema kwa jina la Yesu.
May God make a door of goodness to you.
Kila anayekutamkia mabaya na yageuza yawe mema kwa jina la Yesu.
Anyone who declares evil, I turn them to be good in the name of Jesus.
Biblia inasema nayatazama maneno ya mtumishi wangu nipate kuyatimiliza.
The Bible says, I look at the words of my servant to get fulfill them.
Wangapi uko tayari tuweke kabisa sheria isiyobadilika?
How many are ready? That we put a law that is not changed.
Biblia inasema wakati wa Daniel iliwekwa sheria isiyoweza kubadilika ya Wajemi na Waiti kama isivyoweza kufanyaje?
The Bible says during the time of Daniel, an unchangeable law was put.
Kubadilika. Leo nataka tutamke hapa kwenye madhabahu hii, kila anayeamini madhabahu hii na mtoto wa madhabahu hii akitamkiwa mabaya sehemu yoyote, eneo lolote na kundi lolote, kwa namna yoyote hiyo, watatamkia njia panda ama angani ama kwenye vyumba vya siri, kwenye nyumba, kwenye mahoteli, mahali popote, sumaku ya Roho Mtakatifu ibadili hayo mabaya yawe baraka kwa jina la Yesu.
I want us to declare here on this altar, anyone who believes on this altar, the child of this altar, when evil is spoken to them anywhere, in any place, by anyone, in any way, whether they speak on the wayside or within, or in the secret rooms, in the house, in the hotels, in any place, any magnet of His Holy Spirit, any evil to be blessing in the name of Jesus.
Hiyo ni sheria ya Omega.
That is Omega's law.
Ukilaani mtoto wa Omega ndio umemtamkia baraka.
When you curse a child of Omega, you have declared blessing to them.
Inaitwa sheria ya Omega.
It is called Omega's law.
Sheria ya Omega, laana ni baraka, mabaya ni kuzaa mema.
Omega's law, bless, curse is blessing. Evil is getting to good.
Sheria ya Omega, mabaya ni mema, laana ni baraka.
The Omega's law is evil is good, curse is blessing.
Amen.
Amen.
Na hata baraka tuziachi, na baraka ni baraka.
Even blessing or not living, blessing is blessing.
Yaani sisi sheria ya Omega ni positive.
The law of Omega is positive.
Amen.
Amen.
Ndio maana mtu yeyote akienda kwenye simu yangu akawa na namba yangu, ukibahatika kupata namba yangu utakutana na kitu cha tofauti sana. Mimi niliandika hivi nikasema, beautiful things happen when you distance yourself from the negative.
Vitu vizuri vinatokea unapojitenga na vitu hasi.
Amen.
Amen.
Beautiful things happen when you distance yourself from the negative.
Vitu vizuri vinatokea unapojitenga kwenye vitu hasi.
Watu wengi hawakai, hawajitengi.
A lot of people don't separate themselves.
Ndio maana vitu vizuri havitokei.
That's why good things don't happen.
Kwa sababu una mengi mabaya.
Because there are a lot of evil.
Ni leo nakuombea.
Today I pray for you.
Madhabahu hii ni madhabahu ya kijani.
This altar is a green altar.
Maana yake ustawi.
It means well.
Nataka nikwambie hivi, hakuna ubaya unaweza kustawi.
There is no evil that can grow here.
Ardhi mbaya haitoi ustawi, bali ardhi nzuri yenye mbolea ndio inatoa ustawi.
The evil does not give us.
Kila unayetamkiwa baya lolote libadilike kuwa ustawi.
Everyone that evil was spoken, it should turn to be good.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema mimi ni mtoto wa ustawi.
Say, I am a child of welfare.
Hallelujah.
Hallelujah.
Biblia inasemaje? Isaya 49 mstari wa kwanza na wa tano. Mstari wa kwanza tu, alafu niende kule kitabu cha Zaburi 133 mstari wa 3. Anasema hivi.
Isaya sura 49 mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema, nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu, enyi kabila za watu mlio mbali sana.
Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu, enyi kabila za watu mlio mbali sana.
Bwana ameniita
Bwana ameniita tangu tumboni.
tangu tumboni.
Unajua kuna watu tumezaliwa tangu tumboni, mengine tumepita tu kama watu wengine wa dunia.
There are people who are born since the womb. Others will pass like other people in the world.
Lakini ndio maana nikaandikia mtu mmoja siku moja, baba alikuwa yuko Botswana.
On a certain day, Father was in Botswana.
Mkutano wake wa kwanza alifanya Botswana. Amen.
Amen.
Alifanya wapi? Botswana. Akiwa Botswana aliongea maneno yafuatayo.
While he was in Botswana, he spoke the following words.
Akasema hivi, I'm here to do what he was born for,
Niko hapa kufanya vile nilivyozaliwa kufanya.
what I live for, and what I will die for, preaching the gospel to the all world.
Kile ambacho naishi kufanya na kile ambacho nitakufa kwa ajili yake, kuhubiri Injili kwa dunia nzima.
Na kweli amezaliwa kuhubiri injili na amekufa akiwa kwenye injili.
He was born to preach the gospel and he died in the gospel.
That's the prophetic vision kwamba ataondokaje duniani.
Hayo ni maono ya kinabii.
What your prophetic vision?
Maono yako ya kinabii ni yapi?
What your future? Umezaliwa kuwa nani na unaishi kufanya nini na utakufa ukiwa unafanya nini?
You are born, who are you born to be? And why do you live? And what do you die doing?
That's a question to ask yourself.
Hilo ni swali la kujiuliza.
Watu wengi hawajui wanaishi ili kufa. Wengine wanasema naishi ili nile.
A lot of people don't know that they're living for what purpose.
Eti unaishi ili ule au unakula ili uishi?
Are you living so as to eat?
Muulize jirani yako, unaishi ili kule ule au unakula ili uishi?
Are you living so as to eat or to live?
Mbona unakula kichwa? Ghafla umekuwa na nywele. Muulize, unaishi ili ule au unakula ili uishi? Unaishi ili ule au unakula ili uishi? Unakula ili uishi.
Nakula ili niishi.
Basi. Eli, unaishi ili ule au unakula ili uishi?
Are you living so as to eat or you're eating so as to live?
Unakula ili uishi. Okay. Unakula ili uishi. Yesu akasema chakula changu ndio hiki, kuyafanya mapenzi ya Baba yangu.
Jesus said, this is my food, to do my Father's will.
Mimi sili ili niishi na wala siishi ili nile.
I don't eat so as to live, and I don't live to eat.
Naishi ili nihubiri Injili niliyozaliwa kufanya.
I live to preach the gospel that I was born to do.
Kwa hata nisipokula naweza kuishi.
Even if I don't eat, I can live.
Ndio maana wewe huwezi kukaa siku 21 hujala chakula wala kunywa.
That's why you can't stay 21 days without eating or drinking.
Unakufa.
You'll die.
Ila mimi naweza kuishi bila kula wala kunywa hata siku 21 na zaidi na nikaishi.
But I can live without eating or drinking, even 21 days and more, and I'll live.
Kwa sijazaliwa ili nile niishi.
I wasn't born so as to eat to live.
Nimezaliwa ili nihubiri Injili ndo niishi.
I was born to preach the gospel and live.
Maana Biblia inasema kuishi kwangu ni Kristo, sio chakula.
The Bible says my living is Christ and not food.
Haya, umezaliwa na kweli bwana, umezaliwa ule ili uishi. Si unamuona?
You're born so as to eat and to live.
Ukimsimamisha kweli huyu anaishi, anakula ili aishi. Maana huo mwili usingekuwa unakula. Haleluya.
Hallelujah.
Kuishi kwangu ni nini?
My living is Christ.
Ni Kristo. Na Biblia Mtume Paulo anasema kwenye Wathesalonike wa kwanza, anasema
Apostle Paul says,
tunaishi ikiwa ninyi mnasimama imara katika Bwana.
we live as you stand strong in the Lord.
Kwa mimi ili niishi, ni nyie kuwa mko vizuri kumjua Mungu ndo naishi.
So as for me to live, as for you to know good, to know God. That's why I live.
Kwa mimi sijazaliwa ili nile, sijazaliwa ili nile alafu niishi.
I wasn't born to eat. I wasn't born to eat and live.
Wala sili ili niishi, na wala siishi ili nile.
And I don't eat to live. And I don't live to eat. No.
Nahubiri injili ili niishi, na naishi ili nihubiri injili.
I preach the gospel so that I live. And I live so as to preach the gospel.
Kwa siku nikiacha kuhubiri injili ndo nakufa.
The day I stop preaching the gospel, you die.
Na nikifa ndo naacha kuhubiri.
When I die, I stop preaching.
Hallelujah.
Hallelujah.
Angalia anasema tangu wapi? Tumboni. Muulize jirani yako, tangu tumboni umekuja kula ili uishi. Wala kuna mama anakuambia nilipokuwa na mimba huyu mtoto nilikuwa naliwa njaa.
The women who say, when I conceived this child, I had hunger.
Yaani nilikuwa nasikia njaa.
I felt hunger.
Anasema nilipokuwa na hii mimba nilikuwa nakula.
When I conceived, I really used to eat.
Unajua uliyebeba huko amekuja kula ili aishi. Haleluya.
Hallelujah.
Soma malizia.
Bwana ameniita tangu tumboni.
Bwana ameniita tangu wapi?
Tumboni.
Mimi siamini kama Mungu anaita mtu ili aje duniani kula aishi. Bwana ameniita tangu
Tumboni.
Eti wewe umeitwa toka wapi? Umeitwa kuwa nani? Muulize jirani yako, umeitwa kuwa nani huko duniani? Eti umeitwa kuwa nani?
Ask your neighbor, who are you called to be?
Eti umeitwa kuwa nani? Mwana CCM. Ulize umeitwa kuwa nani? Umeitwa kuwa muumini wa Omega. Omega ina waumini, ina wanafunzi na ina walimu basi. Ina wanafunzi, walimu na watendakazi, haina waumini. Omega ni shule. Shuleni huwezi kuta waumini, unakuta wanafunzi na walimu na watendakazi. Kwa wewe kama ni muumini, you are long press. Huyo huyo nani sasa? We nani? We ni mwanafunzi. Jina lako, umezaliwa, umeitwa kuwa nani?
Ask your neighbor, who are you born to be?
Muulize umeitwa kuwa nani?
Who are you born to be?
Leo Jumatatu nimekuja nikupe reason ya kufanya wiki nzima. Umeitwa kuwa nani?
I've come to give you a reason to have the whole week. Who are you called to be?
Umeitwa kuwa nani? Umeitwa kuwa nani? Mwalimu? Ah, okay. Huyu kajifichia kwenye umeitwa kuwa nani mwanangu? Wahitaji.
Yes.
Kwa kweli. Mama, umeitwa kuwa nani?
Kuwa mama watoto wangu.
Mama wa watoto wako. Basi nimeishia hapo kuuliza. Nimeitwa kuwa mama wa watoto wangu. Haleluya. Ameitwa kuwa mama wa watoto wake. Haya, malizia bwana. Oh my God.
Nitarudia. Bwana ameniita tangu tumboni.
Tangu tumboni.
Toka tumbo la mama yangu.
Toka tumbo la mama yangu.
Amenitaja jina langu.
Amenitaja jina langu.
Naye anifanya kinywa changu kuwa upanga mkali.
Ndio.
Katika kivuli cha mkono wake amenisitiri.
Amenisitiri.
Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa.
Ndio.
Katika podo lake amenificha.
Wow. Mungu anapokuwa amekuita na ukazaliwa duniani, cha kwanza, swala la ulinzi na usalama wako linakuwa ni la Mungu.
When God has called you and you are born in the world, the first thing, the thing of security and your safety is of God.
Narudia tena.
I repeat, when God has called you in the world for any mission, it's not a must that you're a preacher.
Mungu anapokuwa amekuita duniani kwa mission yoyote, sio lazima uwe mhubiri. Kwa mission yoyote, inawezekana hata mission ya mama kuwa mama wa watoto wake.
For any mission, it may be the mission of her being the mother of her children.
Sababu kuna wamama sio wamama kwa watoto wao.
There are women who are not mothers to their children.
Unaweza kawa amezaa lakini sio mama kwa watoto wake.
But if she's bad, but she's not a mother to children.
Kwa sababu majukumu yake kama mama hayafanyi.
She doesn't do her responsibilities as a mother.
Mahali popote ambapo Mungu anakuwa amekuitia, namba moja, swala la ulinzi na usalama wa maisha yako huwa analibeba yeye.
Anywhere where God has called you, number one, the thing of security and safety of your life, He carries it.
Amen.
Amen.
Sasa nini kinatokea?
What happens?
Nini kinatokea mpaka unabadilishwa kusudi?
What happens till your purpose is changed?
Ni swala la wazazi wako.
It's the matter of your parents.
Kama Rebeka asingeruhusu Yakobo kwenda kwa baba yake, kusudi la Esau lisingebadilishwa hata kama waligombania tumboni.
If Rebecca wouldn't have allowed Jacob to go to his father, the purpose of Esau would not be changed, even if they fought in the womb.
Kinachotokea kubadilishiwa kusudi ni baada ya wewe kuzaliwa, waliokuzunguka ndo chanzo cha kubadilishiwa kusudi la maisha yako.
What happens of changing a purpose is after you've been born, those who surround you, they are the source of your purpose being changed in life.
Kuna mtu unanielewa?
I don't know if somebody understands.
Nyuma ya mabadiliko ya maisha yako,
Behind the transformation of your life, God is not concerned.
Mungu hahusishwi. Unahusishwa jamii yako.
Your society is concerned.
Inaweza kawa mama yako au baba yako.
It may be your mother or your father.
Leo kwa sababu ya Rebeka,
Today, because of Rebecca,
Irani, Iraki, Palestina ni vita na Waisraeli.
Iran, Iraq, and Palestine, it is war with the Israelites.
Mistake moja inaweza ikaharibu ulimwengu wote baadaye.
One mistake can destroy the whole house later.
Unaotakiwa kushughulika nao ni watu waliokuzunguka.
The ones that you're supposed to deal with, they're the people that are surrounding you.
Hivi nataka niwaulize swali. Mungu anabariki mtu
I want to ask a question.
aliyoko hapa wanayeenda mbele?
Does God bless someone who is here or moves forward?
Eh? Wangapi wanafahamu formula za Mungu?
How many know the formula of God?
Sijawahi kufundisha formula za kubarikiwa, yani siri ya kufanikiwa kimungu.
I've never taught the formula of blessing. The secret of
Kwa hiyo kufundisha somo linaitwa siri ya kufanikiwa kiungu.
the secret of being blessed godly.
Hata kama unajua siku hizi ukifundisha hayo masomo anasema makanisa yenu haya mnafundisha tu mafanikio mafanikio. Lakini hata wao wanaosema mafanikio mafanikio, kwenye majengo yao madhabahuni kuna dhahabu.
Those who speak about prosperity, on the altar there is gold.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pastor anacheka kweli. Sasa
Now,
formula ya Mungu ya kufanikiwa
the formula of God of prosperity
ni yule anayekubali kutoka kwenda kumfuata, sio anayerudi nyuma.
is the one who accepts to go out and follow him, not the one who is going back.
Ndio maana ili Mungu akubadilishe lazima uende.
That's why, so that God transforms you, you must move.
Unapokuwa unaenda
When you move,
ndipo unabadilishwa kuwa mtu mwingine.
that is when you're transformed to be another being.
Lakini unaposimama sehemu moja haubadiliki, wala unapowaza nyuma hauwezi badilika.
But if you're standing in one place, you're not changed. What you think is backward, you can't be changed.
Watu wengi hatuoni mafanikio yanaendelea kwa sababu tunawaza jana na leo.
A lot of people don't see prosperity going on because we think about yesterday and today.
Mfano,
For example,
Yesu anamwambia Petro,
Jesus tells Peter, Peter, come, follow me.
Petro njoo nifuate. Fanyaje? Nifate.
Follow me.
Mfano wa kwanza anamwambia nifate.
The first example, he tells him, follow me.
Utakaponifuata nitakufanya kuwa mvuvi wa watu, sio wa samaki.
When you follow me, I'll make you a fish of men and not of fish.
Manake value ya kazi ya Petro ilibadilika na ikaongezeka.
It means the value of the work of Peter was changed.
Baadaye anamwambia njoo nifuate.
And later he tells him, follow me.
Peter alipoanza kumfuata akatembea juu ya maji.
When Peter started following him, and he walked on the waters.
Watu wengi mnapoamka, akili yako inakwambia nifuate kwenye siku.
A lot of people, when you wake up, your mind tells you, follow me in the and you remember the evil of yesterday.
Wewe unakumbuka mabaya ya jana, hata kukumbuka mazuri ya jana, you are wrong.
You don't remember the goodness of evil. Hauko sahihi.
Hey, yani jana nilikula chips.
You saying yesterday, I ate chips. Yesterday.
Jana ilikuwa tulikula keki ya mama jana.
We ate a cake yesterday.
Ukianza kusema hata mazuri ya jana unajidumaza.
When you start speaking of the goodness of yesterday, you stand yourself.
Ukisema mabaya ya jana unajirudisha nyuma.
When you speak of the evil of yesterday, you take yourself back.
Kila unapoenda, ukitoka hapa ukaenda pale, waza hatua ya mbele, waza hatua ya mbele, waza hatua ya mbele.
Whenever you move forward, when you come out, think of the step forward. Think of a step forward.
Mazuri ya jana yanakufanya uwe mvivu, lakini unapowaza mazuri ya kesho yanakufanya uwe na bidii ya kuyatafuta.
The goodness of yesterday, they make you to be lazy. But when you think of the goodness of the future, they make you to have effort of looking for them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana anasema tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Saying, watch, the past has gone and it's been new.
Ya kale yamepita, hayatajwi ni yapi.
The past that is gone is not listed.
Mazuri yamepita, mabaya yamepita.
The goodness has passed. The evil has passed.
Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako
If you want to prosper in your life
na kuishi kusudi,
and to live in the purpose, every time, think of the future.
kila wakati waza dakika ijayo. Sema jana imepita na waza kesho.
Say, yesterday is past. I'm thinking of tomorrow.
Nini kinatokea?
What happens?
Ni hiki kilichotokea kwa Rebeka.
What happened to Rebecca?
Nimalizie hapo. Alafu nikulete uelewe. Sura ile ya 27 Mwanzo.
Amen.
Sura ya 27 Mwanzo.
Amen.
Mstari ule wa ngapi? Wa 9.
Mwanzo sura ya 27 mstari wa 9. Biblia inasema, enenda sasa kundini.
Anzia mstari wa 5.
Mwanzo sura ya 27 mstari wa 5. Biblia inasema, na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe.
Rebeka akasikia mission ya huyu kubadilishiwa kusudi
The mission of the purpose being changed.
ilisikiwa na mama anaongea na baba.
The mother had it while she was speaking with the father.
Hebu you can imagine mama yako aliyekuzaa anawaza upatwe mabaya.
Think of your biological mother thinking of you to get evil.
Ndivyo nature ilivyo.
That is how the nature is.
Mama aliyekuzaa anawaza uharibikiwe.
The mother who bore you, she's thinking of your destruction.
Ndivyo alivyokuwa Rebeka anamwazia Esau aharibikiwe, na ndio mtoto wa kwanza.
That is how Rebecca thought of Esau.
Hebu fikiria katoto kako ka kwanza.
Just think of your firstborn.
Watoto wale wa kwanza unajua mnakuwa mmewapata kwenye ule ujana wa wewe na mume wako, si ni kweli? Kana kuaga ni katoto mkikaona pale, kana kuaga ni vitoto vile vya kwanza vinakuaga vina ladha yake fulani. Mpaka anapokuja mwingine. Watoto wa kwanza na wa mwisho huwa ni favorite, wana favorite zao.
The firstborn and the lastborn, they're the favorites.
Sasa fikiria mama mzazi anamwazia mtoto wake wa kwanza apate shida.
Just think of the biological mother thinking of the firstborn to get problems.
Alafu wewe unafikiri watu watakuwazia vizuri?
And you think people think good of you.
Mama amesikia baba anapanga mpango wa kumbariki mzaliwa wake wa kwanza.
The mother is heard that the father has plotted a plan of changing the firstborn.
Mama kasikia mzee Mwinuka anapanga mpango wa kumbariki bintiye wa kwanza.
The mother heard.
Mama aliposikia akasema, njoo
When the mother heard and said, come.
huyu mzee Mwinuka huyu mimi namjua.
And she said, I know him.
Ndio maana nataka niwape siri, si wa baba na wa mama.
That's why I want to give you a secret. Men and women,
Kama una special meeting na mtoto wako, mtoke mkakae mbali.
if you have a special meeting with your child, go and settle somewhere else.
Mama akisikia anaweza karibu mpango.
When the mother hears, she can destroy the plan.
Vile vile na baba akisikia anaweza karibu mpango.
When the father hears, he can destroy the plan.
Mwambie yako, don't trust anybody.
Usimwamini mtu yoyote.
Mama kasikia,
The mother is heard.
huyu anajifanya mtoto wa baba eh? Mimi ndo mama humu ndani. Ndio maana mimi niliishi kwenye nyumba za watu.
She's saying, I am the mother in here. That's why I left in people's houses.
Ukitaka uishi sehemu vizuri, uwe rafiki wa mama kwa sababu ndo mwenye jiko.
If you want to live in a good place, be a friend to your mother.
Ukitaka uishi kwa usalama kwenye hiyo nyumba, upendwe, jipendekeze kwa mama.
If you want to live safely in that house, to be loved,
Kwa sababu huyu mzee yeye anaenda zake huko, huyu ndo anabaki.
give yourself to the mother.
Huyu mzee atakuta umekonda na ukipeleka nani anakwambia tena huyo, kama unanitaka mimi au unataka hilo litoto, hata sijui umemtoa wapi au wa kwako. Mzee akipigwa hiyo rungu moja, kesho anakwambia kijana wangu, ningeomba nikupe tu kanauli uende nyumbani. Ukitaka usalama wako wa maisha mazuri, tengeneza fellowship na mama.
If you want your safety and a good life, make a fellowship with the mother.
Ukitaka ule upendwe na kichwa chako uendelee kuwa nacho, uwe karibu na mama.
If you want to eat and be loved, and you continue to have your head, be close to the woman.
Kwa sababu ukimuuzi kichwa kinaletwa kwenye sahani.
When you touch her, the head is brought on the plate.
Rebeka akasikia mzee anamwambia Esau, Esau mzee Esau.
Rebecca heard of the father telling Esau.
Esau. Haya. Esau. Mzee anaongea na Esau. Nenda ukanitengenezee chakula kizuri nile nini nikubariki kabla siku zangu hazijaisha nikafa.
The father was speaking to Esau. Go and make good food that I eat, that I bless you. Before my days end, that I die.
Manake nikuachie urithi.
It means I give you the inheritance.
Mama aliposikia,
When the mother had
ndio maana ogopa sana hao watoto ambao wenyewe wanataka kukaa na mama zao muda wote, tena ni watoto wa kiume.
fear the children that want to stay with their mothers all times, the male children.
Huyo mkiwa mna uwezo vijana, mumchukue mumpeleke sehemu. Ndio maana Yusufu alikuwa aendi shamba, anapendwa na mzee, anapendwa na baba.
Take him somewhere else. That's why Joseph,
Ndugu zake wakamchukua wakamwambia huyo Yusufu aishakufa.
he was loved by the father, and they took him and said he was dead.
Kama Yusufu angekuwa sio kusudi la Mungu angekufa.
If it wasn't the purpose of God, he would have died.
Ni hatari kuonyesha unapendelea watoto.
It is dangerous to show favor in children.
Kwa sababu kwenye upendeleo unaweza ukatengeneza mauaji.
In favor, you may make up murder.
Kuonyesha kabisa waziwazi unampendelea huyu.
To show openly that you're favoring one.
Huyu unayempendelea ujue kabisa ataishi mazingira magumu mkiwa mpo.
The one you're favoring, no, you live in a hard condition when you're not there.
Kwa nawapa formula wazazi, usionyeshe unapendelea watoto waziwazi.
I'm giving you a formula. Don't show favoring to your children openly.
Angalia Yusufu alienda akauzwa
Look at Joseph as he was sold.
kwa sababu mzee Yakobo alionyesha upendeleo.
Because Jacob, he showed favor.
Na nini? Yusufu alikuwa anapewa nyama nzuri nini, anaenda anakaa nyumbani, mtoto wa mwisho.
Joseph was given good meat. He was the last born.
Mwisho wa siku ndugu zake wakataka kumuua, Mungu akazuia kwa sababu kusudi, wakamuuza.
At the end of the day, they wanted to kill him. God blocked that because of the purpose that they sold him.
Esau, baba anaonyesha upendeleo, mama akaingilia kati.
Esau, the father showed favor and the mother intervened.
Mwisho wa siku
At the end of the day,
aliyekuwa na mama ndo akapata urithi, mpaka leo inaitwa Israeli,
the one who was the mother got the inheritance. Till today it's called Israel.
ndani ya familia hiyo.
Within one family.
Kuna mtu unanielewa?
Does somebody understand?
Mama akasikia. Aliposikia
And the mother heard.
Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe
Akamwambia Yakobo mwanawe, angalia anavyomuita kwanza, Akisema ndio,
akisema, angalia, nimemsikia baba yako
nimemsikia baba yako. Nimemsikia baba yako.
I heard your father.
akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu.
Akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Angalia ya Rebeka anamwambiaje?
Basi mwanangu,
Umeona anavyomuita kwanza. Umemwona? Yule Esau haitwi mwanangu, anasema nimemsikia ndugu yako.
Esau is not called my child. I heard your relative.
Sikia mwanangu, nimemsikia ndugu yako.
I've heard you.
Anaambiwa na baba yako, nimemsikia baba yako, anamwambia ndugu yako.
I've heard your father. Is telling your brother.
Sio anamwambia kaka yako.
Not telling your brother.
Si kuna mtu unanielewa hapa?
Amen. Amen.
Sio anamwambia kaka yako.
Not telling your brother.
Anasema sikia, nimemsikia baba yako.
I have heard your father.
Anamwambia ndugu yako
He's telling your relative
kwamba amfanyie chakula kizuri ale ili ambariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwake.
that he should make good food for him to eat, that he blesses before he dies.
Alafu anamwambia sikia mwanangu.
And he says, hear my child.
Mkiona sehemu wazazi, kuna wazazi wanasema mwanangu mpenzi, mwanangu, mwanangu mpendwa, lakini wewe ukienda unaitwa jina fulani.
When you see there's a place where parents say, my beloved child. When you go, you're called somebody.
Naitwa tu we Jenny. Lakini kuna wakienda pale wanaitwa jamani, ka mwanangu, mwanangu njoo mwanangu.
There are those who go there. You say, my child.
Okay. Jenny
You're called Jane.
fulani fulani. Lakini kuna watoto mkifika pale, kuna watoto mle wanaitwa wanangu, alafu nyewe mnaitwa majina.
The children that right there. The children who are called my child, and you're called by the name.
Hata wewe unaoita mwanangu, mwingine unamuita jina lake. Hata huyu mama kuna anaita mwanangu njoo. Yaani hajaitwa jina, anaitwa mwanangu. Kama yule mdogo wangu anaitwa mwanangu. Mwanangu.
My child.
Na inatoka automatically, haiwezi kuizuia.
And it comes automatically. It can't hide.
Inatoka tu, hawezi ita.
It just comes out.
Anasikia, jamani, hata jamani, mwanangu, mwanangu, mwanangu hajaenda shule. Mwingine unasikia anaitwa jina tu. Sasa najiuliza, mimi naitwa jina, sio mwanae. Akasema sikiliza mwanangu, angalia anamwambia.
And said, listen,
Rudia hapo.
Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu
Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu, sikiliza ushauri wangu,
kama nitakavyokuagiza.
Sikiliza ushauri wangu mwanangu, sikiliza, tupange hapa. Huyu lazima tumkomeshe huyu.
we must make him regret.
Angalia, hawa ndio wabadilisha kusudi.
These are the ones who change the purpose.
Nimekwambia anayekubadilisha kusudi ni yule aliyoko karibu yako sana.
I told you the one who changes your purpose is the one who is close to you, who tortures you, is the one who knows you.
Anayekutesa ni yule anayekujua. Fikiria hawa wamekaa kwenye mfuko mmoja wa uzazi, wamezaliwa siku moja, ni mapacha.
Just think of this as they were in one uterus. They were born on the same day. They are twins.
Lakini aliyembadilishia kusudi mwenzie ni mama mzazi wa kumzaa na pacha mwenzake mdogo wake.
But the one who changed the purpose for the other is the biological mother and the fellow twin.
Leo unahangaika na wachawi, unahangaika na waganga, unahangaika na watu wabaya ofisini, lakini nataka nikwambie adui mkubwa wa maisha yako ni yule aliyoko ndani yako.
Today you are struggling with witches. You are struggling with witch doctors. You are struggling with evil people in the office. I want to tell you the great enemy in your life is the one within your house.
Usiangalie piga wachawi, piga.
Don't start attacking the witches.
Wewe shughulika na hawa.
Deal with these ones.
Mchawi hawezi ingia mpaka apate upenyo wa kupita.
The witch cannot get you until it gets penetration to get in.
Waswahili wanasema zimu likujualo alikuli likakwisha, lakini ndo linakukula. Yaani huyu aliyetumiaga hiyo nahau hiyo alikuwa hajazaliwa ulimwengu. Zimu likujualo ndo linakutafuna linakumaliza kabisa. Fikiria mission ya kubadilishiwa kusudi.
Just think the mission of changing the purpose.
Hebu angalia leo Esau ndo angekuwa Israeli leo.
Just look at Esau today, he will be Israel.
Leo Esau ndo angekuwa ametokea uzao wa Yesu.
Esau would have come from the offspring of Jesus.
Leo Esau ndo angezaliwa Masia kutoka kwa Esau.
Esau will be born from, the Messiah will be born from Esau.
Esau leo ndo ingekuwa Israeli leo, ndo ingekuwa Bethlehem leo.
He will be in Bethlehem today.
Lakini waliohusika kubadilisha kusudi, mama mzazi
But those who were concerned to change the purpose was the biological mother,
aliyekaa na hiyo mimba miezi 9 na mdogo wake, sio dogo wa kufuatana, waliokaa kwenye uterus moja,
the one who conceived for 9 months, and not that the young brother. They were in the same uterus.
mfuko mmoja, uterus moja,
The same uterus.
wamekula pamoja tumboni mpaka nje.
They ate together in the womb till out them.
Sio amemwachia ziwa, wamenyonya ziwa moja. Yaani huyu ananyonya anabadilishiwa huku na huyu analetwa huku.
They sucked the same breast.
Mama mzazi ndo aliyebadilisha kusudi.
The biological mother is the one who changed the purpose.
Wengi tunahangaika na wachawi. Piga wachawi, piga.
A lot of us are struggling with witches.
Kijua siri, hautahangaika na wachawi.
Know this secret. You won't struggle with witches.
Sikwambii vibaya, sio wote, lakini asilimia kubwa wanaokusaliti, wanaosababisha mashambulizi ni wale walioko karibu yako.
A large percent of those who betray you, those who cause attacks, that those who are close to you, someone who doesn't know you, cannot come from nowhere and start fighting you until he gets your case.
Mtu ambaye hakujui hawezi kutoka tu from nowhere akaja kuanza kugombana na wewe mpaka apate kesi yako. Wanaokubadilishia kusudi kwa vinywa, kwa kukutamkia mabaya, ni yule aliyekuomba 20,000 kaka yako, ukamwambia hauna, na kweli ulikuwa hauna, ndo alikasirika.
Those who change your purpose by speaking evil is the one who asked for 20,000 and you told him you don't have it and you didn't have it, and he got angry and said he doesn't have it while he's living in Dar es Salaam.
Huyu bwana mdogo anasema hana, anaishi Dar es Salaam. Unajua kuna watu akili zao wa vijijini wanaishi, ukiishi Dar es Salaam tu we ni tajiri.
There are people whose mind they're thinking that living in Dar es Salaam, you're rich.
Kumbe Dar es Salaam unaweza ukawa unaishi maisha magumu ya stress kuliko anaishi kijijini.
In Dar es Salaam, you can be living a hard life, full of stress.
Kwa sababu kijijini hata akiwa hana hela ataenda kuchimba viazi achome ale.
Even if you don't have money, you go and dig potato.
Dar es Salaam kiazi kopo linauzwa 5,000 la viazi.
Dar es Salaam potatoes is more than 5,000.
Mpaka pilipili unanunua. Kijijini pilipili unachuma.
In the village, you just pick up the chili.
Nyanya unaenda kwenye shamba la mtu unaomba vinyanya viwili unachukua. Hapa mpaka stiki za kuchokonolea meno unanunua.
You buy even toothpick.
Kijijini unaenda kwenye mlimao unavuna lile limwiba la mlimao, unavunja kale kancha kakali unatoa, umeenda.
In the village,
Lakini hapa hata ukitaka kuchokonoa meno lazima ukibanwa haja ndogo lazima ukalipe hela. Kijijini tu unaweza ukapita tu sehemu pembeni ya nyumba ya mtu ukajikinga. Lakini hapa ukikamatwa faini 300,000 sio 50,000. Lakini kumbe anaanza kutamka vibaya. Nakwambia hilo jamaa linajifanya ninaishi mjini na mimi nitaendaga tu mjini. Na mimi nitaenda tu. Ameninyima 20,000. Hapana. Kumbe hajui una hata ya kunywa maji, umepigwa upepo. Daladala umeshuka, jua kali. Sasa hivi Mungu ashukuriwe, hamna joto Dar es Salaam. Hapa huko hapa smart, lakini una mashati mawili, moja liko kwenye begi la kutembelea kutoka Afrika limejaa jasho. Ukifika pale toilet zetu safi, unavua, unachomekea, unaingia kanisani. Hapa unapiga hesabu ibada iishe, kwa sababu unawaza mpaka nifike kituoni. Hata hawajui, anaanza kutamkia vibaya.
They start declaring evil.
Utapata, unaninyima haya. Lakini uhalisia wa maisha uko tofauti. Nataka nikwambie, yeyote aliyetamka maneno mabaya kwenye maisha yako, ninayafuta kwa damu ya Yesu.
I want to tell you, anyone who has declared evil words in your life, I wipe them by the blood of Jesus.
Nayafuta kwa damu ya Yesu Kristo.
I wipe them by the blood of Jesus Christ.
Nafuta yeyote aliyekubadilishia kusudi kupitia maneno mabaya ya kinywa chake, kupitia maneno mabaya ya kinywa chake.
I wipe them that they change the purpose through evil words in the mouth, through the evil words of the mouth.
Yeyote anayekutamkia vibaya, aliyekutamkia vibaya, yeyote, maneno yafutika.
Anyone who declared evil, the one who declared evil, anyone, any words will be wiped.
Unajua uelewi wewe, ndio maana umekaa wewe. Kuna watu wameharibu hatima za watu.
The people who have destroyed people's destiny.
Kinywa, hakuna watu, kuna watu wana vinywa vibaya.
There are people who have evil lips.
Akikutamkia unafukuzwa kazi.
When they speak to you, you lose your work.
Kuna watu wana vinywa vibaya.
There are people who have evil lips.
Akikuongea ongea kwenye mdomo wake una shida, unapata shida.
When they speak in their lips, you get problems.
Leo hakuna cha mtu ana mdomo mbaya, hakuna cha mtu sio ana nini.
Today, there is no evil lips. There is no this and that.
Leo nikiwa kama kinywa cha Bwana, ninatamka ushindi kwenye maisha yako.
Today, knowing as the lips of the Lord, I declare victory in your life.
Ninafuta.
I wipe it.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Mungu akisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana.
Yes. Angalia, ambia sikiliza mwanangu, baba yako nimemsikia anataka kumbariki ndugu yako.
Says, I've heard your father. He wants to bless your relative.
Nachokwambia nisikilize.
What I tell you is listen.
Anasema sio nisikilize, anasema sikiliza maneno yangu.
He says, listen to my words.
Soma hapo anasemaje?
Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza.
Ndio. Sikiliza sauti yangu. Umeona? Sikiliza sauti yangu.
Listen to my voice.
Sauti manake maneno.
The voice is the words.
Ukisoma Biblia ya Kiingereza NIV utaona tofauti yake.
The book,
Sikiliza sauti yangu.
he says,
Eh?
now therefore, my son, obey my voice
Yes. Obey my voice.
according to what I command you.
What I command, obey to my voice. Kuna watu wana maneno mabaya, sauti mbaya.
There are people who have evil words.
Akiongea anavuruga maisha yako.
When they speak, they bind your life.
Akiongea anavuruga hatima yako.
When they speak, they bind your destiny.
Akiongea anavuruga elimu yako.
When they speak, they bind your education.
Akiongea mimba inatoka.
When they speak, the war comes in.
Kuna watu tu wameona katumbo kametoka hivi, anasema huyu naye amebeba mimba itatoka hivi.
There are people who find the stomach full. You say that you are pregnant, it will come out.
Akionyesha tu kidole.
When you point a finger.
Wewe uliza kule kwetu Kigoma kule. Leo anayekuvuruga ni sauti za ndugu.
Today, the one who distracts you is the voice.
Sauti, Biblia inasema kuna sauti za namna nyingi.
The Bible says there are a lot of type of voices.
Watu wengi tunavurugwa maisha kwa sababu ya masauti.
A lot of people, their life is destroyed because of voices.
Masauti, huyu kakusema hivi, huyu kakusema, umesikia? Nimekusikia mwenzangu, nimesikia, nimesikia.
Say, I've heard you.
Mimi nataka nikwambie, nikigundua wewe unanisema vibaya, nabadilisha na njia.
I want to tell you, if I recognize that you're talking badly of me, I change your way.
Lakini kuna watu unafikiri, unagundua kabisa huyu anipendi, ananisema vibaya.
And you know that this one doesn't love me.
Eti na wewe unaenda kusikiliza unasemwaje vibaya.
And you want to listen how you're spoken evil.
Kwa nini ujiumize moyo wako?
Why should you hurt your heart?
Ushajua upendwi hapo.
You're told you're not loved there.
Usipite, badilisha hata njia.
Do not pass it in that way.
Amen.
Amen.
Sauti zina distract maono.
The voice distracts the visions.
Sauti zina distract maono.
The voice, they distract visions.
Hata kama ulikuwa una furaha, unasikia chumba cha pili mtu anakutukana, ile furaha inakatika.
Even if you're joyful, you hear the second room insulting you, the joy cuts off.
Hata kama ulikuwa umetoka, you can imagine umeenda Dubai labda au hoteli kubwa, mmelala, ghafla unasikia chumba cha pili mtu anataja jina lako.
You can imagine if you've gone out there in a hotel and you hear the second room listing your name.
Ile ni nani? Nakwambia mwenzangu, na wote mlikuwa mjuani. Ulikuwa ndio unakunywa juisi pale nzuri ya baridi.
And you didn't know each other.
Umeletewa na keki au na chips kuku kajaa sahani.
You're having juice and a cake.
Unasikia yani yule msimuone anasali yule mama mke yule msione anasali, ndio umetoka na mzee Dubai. Nakwambia zile chips utaziona chungu. Yule kuku utamuona kama kaoza.
You see like that chicken is roast.
Unaanza, yani mpaka huko amenifuata. Huyo ananijua. Kwani ni nani huyo? Utaenda mpaka huko ujue ni nani yuko chumba cha pili anakusema vibaya.
You go to, you know who it is in the second room speaking evilly.
Chips zile zitakosa ladha. Kuku yule atakosa ladha.
The chips lacks taste.
Ile outing yote itakosa ladha.
All the outing lacks the taste.
Sauti ina distract maono.
The voice distracts visions.
Sauti ina distract furaha.
The voice distracts joy.
Sauti ina distract upendo.
The voice distracts love.
Sema sauti.
Say the voice.
Ngoja kufundisha siku moja somo inaitwa nguvu ya sauti.
I'll teach about the power of the voice.
Sauti.
Akamwambia sikiliza sauti yangu
Say, listen to my voice.
na ufanyeje kama nitakavyokuagiza.
Kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini.
Unaona, anampa maelekezo. Mstari wa 27, angalia.
Mstari wa 27. Akakaribia, akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake.
Angalia hapa kwenye busu. Nataka nikwambie watu wa upande wa wangapi wameshafanya kazi kwa Wahindi? Mshafanya kazi kwa Wahindi. Wahindi kila jioni aidha wana mgahawa, yani wengi biashara, hata kama na biashara nyingi, lakini lazima kuna sehemu kuna wewe unakaa kule Kariakoo, lazima kuna sehemu kuna hoteli wanakutana Wahindi ndugu wote, mpaka na watoto wao wake zao wanakaa pale, wanakula chakula.
How many have worked in Indian places? In the evening, a lot of them, their business. There's a place. There's a place. They have hotels that they're meeting all the relatives. They settle with their children there.
Na Muhindi ukienda anakushika mkono anakubusu.
They eat food. And they hold the hands and kiss you.
Wanakaa pale. Muhindi anaweza akasoma mpaka masters degree.
They settle there. The Indian that they studied in masters,
Muhindi mmoja kule nasikia karudisha mshahara, anasema hajafundisha. Ni waaminifu.
they are faithful.
Anaweza akasomeshwa elimu zote akarudi akakaa dukani Kariakoo.
May study all education and stay in Kariakoo in the shop.
Lakini siri Wahindi system yao iwe ni katoto kakienda, hata kama ni kabibi kakihindi kanaenda, huyu ndio mjukuu, kanashika mikono anabusiwa. Wabongo sasa, Wahindi, Waarabu, system yao ni hiyo hiyo. Kwenye lile busu si kuna nini? Upendo. Sisi hapa mbona nitemea mate sasa? Yaani mate. Au unaambiwa mambo ya kizungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna siri katika upendo. Wale watu wanakaa jioni wanakula chakula kuanzia vitoto vidogo sasa hivi si watu wengi wametoka mjini.
There's a secret in love. They stay in the evening and eat food.
Nenda sasa hivi utakuta Wahindi ndio wako mjini wanakula, watoto wao mpaka vidogo vinakula. Ndio pale wanatambulisha familia. Kuna bondi. Angalia walivyofanikiwa, angalia walivyo na hela. Eh? Na Wahindi hawafanyi ma transaction. Hela zina, yani unaambia kachukue kwa nani kule? Kwa Yusufu pale. Yani unaenda sehemu. Ndio maana system ya dunia matajiri wale Wahindi hela hawafanyi transaction bank. Yani wewe unaweza kawa yuko India ukapigiwa simu, nenda kachukue milioni 5 duka fulani Kariakoo. Benki huko. Anaweza kawa yuko hapa anafanya transaction kule. Yaani unaenda kuchukua hela cash. Zinazungukia ndani yao. Upendo na ni waaminifu. Mbongo hapa mpe hata milioni 5 akupelekee Tegeta, atafikisha milioni 4. Hata milioni 4 akifikisha bahati. Atakwambia wakati naenda, yuko tayari hata aombe mtu ampige jiwe la kichwa. Mwambie wakati naenda nilivamiwa. Na unaona na jeraha, hela zote zikaenda. Kumbe aliamua kujigonga tu kichwa di. Uaminifu, mwambie jirani yako uaminifu.
Tell your neighbor faithful.
Angalia walivyo matajiri. Uongo kweli? Waarabu hao, si wa nini? Waaminifu. Nenda pale Dubai, maduka unaweza kukuta pengine wazi. Wale wa Dubai waaminifu. Angalia kanchi kalivyo tajiri, lilikuwa jangwa lile, lilikuwa hamna kitu. Leo jengo refu kuliko yote Dubai. Dubai mtu hakuibii. Hapa mtu hata ukisahau change akupi. Ki Dubai wataweza kutafuta mpaka location ya hoteli yako wakuletee change yako uliyosahau. Kama umesahau mkoba pale utaukuta iko vile vile. Hamna wizi. Kule kuna madhahabu mpaka ya mabilioni. Unakuta maduka ya dhahabu, madhahabu ya kuta sehemu moja madhahabu yani ya mtaa wa dhahabu. Pale maduka ya dhahabu yana kufuli 20. Na hapo ana vicheni vya 200,000, si milioni 2 3. Pale unakuta lidhahabu likubwa limepambwa, unasema hili ni lidhahabu au mdoshi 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 wa dhahabu. Dhahabu lipo tu pale mpaka usiku. Hapo tu na kaduka ka frame ka M-Pesa, Tigo Pesa, ikifika saa 1 kagiza kanaingia, unafunga unaondoka haraka. Hata saa 1 mbali. Kipale maduka ya dhahabu cheni mpaka saa 4, saa 6.
Mungu akupe roho ya uaminifu kwa jina la Yesu.
God give you the spirit of faithfulness in Jesus' name.
Hallelujah.
Hallelujah.
Siku na mtu ananipata familia akamwambia karibu unibusu. Busu linakutafsiria usaliti ulioko ndani ya mtu.
A kiss translates in one.
Usaliti. Ukiona mtu anashindwa kukubusu ana ya kwake huko ndani.
Betrayal. When you see somebody failing to kiss you, he has something within, even if it's a child.
Hata kama ni mwanao. Akishindwa, mtoto anaposhindwa kuwa na combination na wazazi wake, ana shida ndani ipo.
When the child fails to have a combination with the parents, he has a problem within.
Au ana vitu anavifanya vya siri siri, hataki vijulikane.
Or he has things that he's doing secretly, doesn't want them to be known.
Ndio maana Yesu akasema mkitaka kuona ufalme wa baba yangu wa Mungu, muwe sawa na watoto wadogo.
That's why Jesus said, if you want to see my Father's kingdom, you shall be like little children.
Angalia vitoto vidogo. Niambia okay, kimbia, kimbia, kimbia. Lakini ukitaka kuona ufalme wa Mungu uwe sawa na mtoto mdogo.
If you want to see the kingdom of God, you should be like a little child.
Ukitaka kufanikiwa uwe sawa na mtoto mdogo.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.